Hili ni jarida la wikendi kutoka Washington DC, Marekani, Nairobi, Kenya na Dar es Salaam, Tanzania. Hili ni jarida la wikendi. Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa makao makuu ya Sauti Amerika, VOA.
Hii leo tunaangazia mkataba ulioingiwa kati ya Somalia na Uturuki wa ulinzi wa bahari, ilhali Ethiopia ikikubaliana na Somaliland kutumia sehemu ya bahari hiyo hiyo kuunda jeshi la majini. Tunajiuliza kama hatua hii italeta usalama na ulinzi kwa pembe ya Afrika, hususan Afrika Mashariki. Mimi ni Ivona Kamuntu wa Azam TV nikiwa Dar es Salaam, Tanzania.
Na kutoka Citizen TV Kenya, mimi ni Nimrod Taabu. Na serikali ya Somalia imeingia mkataba wa miaka 10 wa ulinzi na Uturuki kuisaidia kulinda bahari ya Somalia. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud amesema kwamba nchi yake itajilinda iwapo Ethiopia itaendelea na mipango yake ya kuweka jeshi la majini Somaliland na kuitambua kama nchi huru. Hebu tuanze kwa taarifa hii iliyotayarishwa na mwandishi wetu wa VOA.
Mkataba wa ulinzi na ushirikiano wa kiuchumi kati ya Mogadishu na Ankara ulitiwa saini mapema mwezi huu nchini Uturuki. Mkataba huo ulitiwa saini baada ya Ethiopia ambayo haina bahari kutia saini makubaliano na jimbo la Somaliland tarehe mosi Januari kukodisha sehemu ya bahari yenye urefu wa kilomita 20, sehemu ambayo Somalia inasema ni yake, japokuwa Somaliland ilijitenga na Somalia tangu mwaka 1991. Ethiopia imesema kwamba inataka kuunda kambi yake ya jeshi la majini katika sehemu hiyo, huku ikiripotiwa kuahidi kutambua Somaliland kama nchi huru, hatua ambayo imeikasirisha Somalia na kuzusha wasiwasi wa kuyumbisha kanda ya pembe mwa Afrika. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud ameapa kuilinda Somalia.
Ethiopia is insisted, Somalia will resist.
Iwapo Ethiopia inasisitiza, Somalia itapinga na kukataa. Iwapo watakuja nchini, Somalia itafanya kila jambo inaloliweza kujilinda, lakini tuna matumaini kwamba hatutafikia hatua hiyo.
Bila ya kutoa maelezo zaidi, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed aliandika akisema kwamba Ethiopia haina mpango wa kuingia vita na Somalia. Rais Mahmud amedai kwamba mpango wa Ethiopia umeongeza nguvu kundi la Al-Shabab ya kuandikisha wapiganaji.
Al-Shabaab is here in Somalia and the people.
Al-Shabaab wapo hapa Somalia na wanasajili wapiganaji raia wa Somalia. Tuna taarifa za ujasusi za kuaminika kuhusu usajili wao na mahali wanakotoka. Tunashirikiana na viongozi wa kijamii kukabiliana na usajili huo, lakini wanaosajiliwa ni watu wenye itikadi za kidini na watu wenye uzalendo kwa nchi yao. Wanajiunga nao kutokana na suala la Ethiopia.
Uturuki imekuwa mshirika wa karibu sana wa serikali ya Somalia katika miaka ya hivi karibuni. Imejenga shule, hospitali na miundombinu kadhaa nchini humo. Uturuki ina kambi kubwa ya kijeshi mjini Mogadishu na hutoa mafunzo kwa polisi na wanajeshi wa Somalia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Asante Abud. Kuchambua mjadala wa leo tumewaalika wataalamu wa diplomasia, migogoro na uhusiano wa kimataifa. Katika studio za Citizen TV Nairobi yupo Kubo Mwakichako, wakili na mtaalam wa uhusiano wa kimataifa. Katika studio za Azam TV Dar es Salaam yupo Deus Kibamba, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Tumemwalika waziri wa habari wa Somalia Daud Aweis, lakini amesema hangeweza kuwepo kwa muda wote. Tumefanya mahojiano naye mafupi ambayo utayasikiliza baadaye. Nianze na wewe Kubo Mwakichako, huu mkataba wa Somalia na Uturuki ni mkataba wa kujilinda ama ni mkataba unaokuja baada ya kuhisi kuna uchokozi mahala fulani kutoka kwa jirani ambao tunastahili kukabiliana nao?
Hilo ni swali zuri sana. Lazima kwanza tuangalie urafiki wa nchi ya Somalia na nchi ya Uturuki ulianza lini? Uhusiano huo ulianza katika mwaka wa 2001 to 2012 hapo pahali Somalia walikuwa na baa la njaa. Kwa hivyo Uturuki ulikuja kupatiana msaada wa chakula, kupatiana kitu ambacho tunaita humanitarian aid. Walipoenda kule wakaona kwamba wanaweza kuexpand hiyo urafiki wao, waingilie waanze kuingilia maneno na masuala ya uwekezaji, kusaidia Somalia kujenga mabarabara, kujenga shule, kupatia scholarship wanafunzi wa Somalia. Alafu pia Uturuki sasa vile walipoingia NATO wakaanza kusema kwamba lazima waanze kuweka ile influence yao katika bara la Afrika, na kuingiza hiyo influence yao ni Nchi ambayo walikuwa tayari wameingia ni nchi ya Somalia. Walipoingia Somalia ndo wakaanza kujenga hii mambo inaitwa kama ile military base 2017 walipojenga Somalia, kufanya ile training, kufanyia waafisa wa Somalia National Army training kule. Kwa hivyo hii mkataba ambayo imeingia ni ile tu expansion ya ile urafiki ambayo umekuwa katika muda mrefu. Na unaona kwamba Uturuki na Somalia walikubaliana kwamba Uturuki wanaweza enda kule majini na wakafanya exploration ya oil. Kwa hivyo ile kulinda maji ya Somalia, na unajua hiyo coast ya Somalia ni 3333 kilomita. Na hivi majuzi tumeona kwamba kuna hawa watu hawa Houthi group wamekuwa wakileta utetezi sana katika hiyo passage ya meli na kila kitu. Kwa hivyo Waturuki wanakuja kusaidia Somalia kuprotect hiyo area yao na pia kuwezesha kwamba hiyo international trade isikuwe inhibited in any way. Kwa hivyo kusema kwamba hii uhusiano wa Uturuki na Somalia italeta utetezi katika bara la Afrika ama East Africa ama Horn of Africa, sioni kwamba hivyo, kwa sababu hii urafiki umekuwa tangu kitambo na kuna nchi nyingi sana kama Djibouti pia wako na military bases pale. Kwa hivyo sioni kwamba italeta utata wote.
Asante sana Mwakitako. Kibamba, nije kwako. Kama Ethiopia imesema haina nia ya kuweka vita na Somalia, kwa nini wakaenda Somaliland na hata kuonyesha kwamba inaweza ikaiunga mkono kuitambua kama taifa huru?
Nakushukuru sana. Masuala ya migogoro ni masuala ambayo yanajadiliwa kwenye maeneo matatu. La kwanza ni mapambano juu ya nguvu. Duniani kila mtu anatafuta nguvu, kwa kizungu tunaita power. Eneo la pili ni rasilimali. Eneo la tatu ni udugu. Katika mgogoro huu au niseme migogoro hii, utakuwa umegundua kwamba wanaozungumza kutaka kuingia kwenye mgogoro huu unatokota, lakini tayari Misri inazungumza kwamba Somalia ni nduguye, kwa hivyo Ethiopia iwe makini kutomgusa Somalia. Lakini hatujasikia wengine, Somalia na mwenzake Kenya na wengi Uganda na wengine wawili, wanne katika nane kwenye jumuiya ya IGAD, jumuiya ya utangamano wa pembe ya Afrika, ni wanachama wa Afrika Mashariki. Sitashangaa kama Afrika Mashariki itatia neno ikasema tunataka Somalia iweze kulindwa, isipolindwa sisi tutaingia. Kwa hivyo unapouliza kwa nini Ethiopia inaingia Somaliland, mimi binafsi nadhani Somalia haingii, Ethiopia haingii Somaliland kwa ajili eti ya kuleta vurugu yoyote. Nadhani ni suala la rasilimali ya maji, rasilimali ya bahari tangu Ethiopia ilipoipoteza. Kumbuka Ivona, Ethiopia ilikuwa na ukanda wa maji kwenye bahari ile, lakini iliipoteza baada ya kwa kipande chake kimejitenga na kwa nchi mpya. Sasa hiyo ndiyo Ethiopia imepata tabu sana na imeshawekeza sana Eritrea kutaka waendelee kushirikiana ili mizigo, watu, mafuta, silaha, na narudia tena silaha nyingi duniani haziwezi kusafirishwa kwa ndege. Silaha unategemea bahari iweze kuzisafirisha, zimefungwa vizuri kwenye makontena. Kwa hiyo ukiniuliza kwa nini Ethiopia inaingia kule, inataka kuweza kuingia ili ipate route ambayo ni nyeupe kwa ajili ya kuweza kupokea na kusafirisha mizigo. Kumbuka kwamba Ethiopia inafanya biashara na wengi sana. Kwa hivyo hilo ndio sababu kubwa, mengine yote haya ni vikolombwezo tu.
Wakili Kubo, tukifuatilia tu kwa karibu mkataba huu kati ya Somalia na Uturuki, je, ipo sheria au mwongozo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki au IGAD au hata AU ama tunavyojua Umoja wa Afrika ambayo inazuia taifa mwanachama kufanya mikataba ya kiusalama na mataifa ya mabara mengine, hasa ikiwa taifa ambalo limekumbwa na machafuko na vita vya mara kwa mara? Ipo sheria kama hiyo ya mwongozo?
La hasha, haina sheria. Kila nchi iko na kibali ya kuweza kufanya ushiriki wote na nchi yoyote. Kitu ambacho hiyo nchi lazima ijue ni kwamba hii nchi ambayo inakuja ndani ni nchi ambayo tunaita kwa Kiingereza is it a recognized state, ambayo si kama Somaliland ambayo it's not a recognized state. Kitu cha pili ni uhusiano upi ambayo inaleta hizi nchi mbili pamoja.
Ni mambo ya biashara kama vile ndugu yangu alivyosema, ni mambo ya usalama ambayo inaleta, lakini isikuwe ni kwamba hii nchi inakuja kuleta uvurugu katika nchi zingine ama nchi jirani. Ndio.
Asante. Wakili Kubo huyo, bado tukeli naye hapa studio, tutaongea mengi zaidi, lakini kwa sasa naregesha usukani kwake Kenneth Bwire aliyeko Washington DC.
Asante Nimrod. Unatazama jarida la wikendi, kipindi kinachotayarishwa kwa ushirikiano wa VOA, Azam TV na Citizen TV. Utangazaji wako ni Ivona Kamuntu, Nimrod Tabu na Kenneth Bwire. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi. Hili ni jarida la wikendi.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Na jarida la wikiendi, nahodha ni mimi Ivona Kamuntu, Kenneth Bwire akiwa Washington DC na Nimrod Taabu akiwa pale Citizen TV Nairobi, Kenya. Na hii leo tunaangazia mkataba kati ya Somalia na Uturuki ulioingiwa wa ulinzi wa bahari, ili hali Ethiopia na yenyewe ikikubaliana na Somaliland kutumia sehemu ya bahari hiyo hiyo kuunda jeshi la majini. Tunaangazia hatua hii italeta usalama na ulinzi kwa pembe ya Afrika, hususan Afrika Mashariki. Tunao wageni wetu Dusi Kibamba, mchambuzi wa siasa za kimataifa, Kubo Mwakicako, yeye ni wakili lakini mbobezi wa mahusiano ya kimataifa, na waziri wa habari serikali ya Somalia ambaye ni Daudi Awesi, utamsikia hapo baadaye. Nimrod ana maelezo machache.
Asante sana Ivona, najua tumejadili masuala kuhusiana na mikataba ya Ethiopia na vile vile Somaliland na vile vile tunaangazia pia mkataba kati ya Somalia na Uturuki. Maelezo yangu kwa kina yanaangazia mkataba huu kati ya Somalia na Uturuki. Sasa Rais wa Somalia Sheikh Mohamud amelazimika kutoa maelezo zaidi kuhusu makubaliano au mkataba kati ya serikali yake na serikali ya Uturuki. Aidha, rais huyo alilazimika kuwasilisha ujumbe bungeni ulioeleza kuwa mkataba na Uturuki kamwe sio kuleta uhasama na chuki na taifa lingine, bali ni wa kuimarisha uhusiano kuhusu masuala ya ubaharia na vile uchumi. Hata hivyo, Imeelezwa kuwa wengi wanahoji mkataba wa Somalia na Uturuki ambao unaweza kuleta uhasama kati yake na taifa la Ethiopia, hasa kutokana na kuwa Uturuki imewahi kujihusisha katika makabiliano yaliyoshuhudiwa eneo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia, wakati serikali ya Ethiopia ikikabiliana na wapiganaji wa Tigray. Tukiangalia maelezo mengine zaidi kuhusiana na mkataba wa Somalia na Uturuki ni kwamba isitoshe, mkataba wa Somalia na Uturuki pia unaweza kuleta malumbano zaidi ndani ya taifa hilo la Somalia ambalo linakabiliwa na mvutano wa kisiasa, ugaidi, njaa na hata ukame. Aidha, Uturuki ni moja ya mataifa yenye ushawishi mkubwa wa kiuchumi ulimwenguni. Uturuki kwa sasa hivi ina nguvu za kijeshi na imewahi kutoa mafunzo kwa wanajeshi nchini Somalia kama tulivyosikia hapo awali. Huenda mkataba na Somalia na Uturuki ukazua hali ya kutoaminiana kati yake na mataifa jirani, hasa ikiwa Somalia inapania kutumia uhusiano wake na Uturuki kujihami kivita au kupokea usaidizi ambao huenda ukalifanya taifa hilo kuwa na nguvu zaidi katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Mengi zaidi basi kuhusiana na mkataba wa Somalia na Uturuki, ifahamike kwamba Uturuki ilifungua ngome yake ya kwanza ya mafunzo ya kivita nchini Somalia mwaka 2017. Hii si kambi ya kivita bali kituo cha mafunzo. Mataifa mengine kama Marekani yamezua shauku kuhusu mkataba huu, huku wakuu wa kidiplomasia kutoka Marekani wakitaka kupashwa habari zaidi kuhusu mkataba huo kwa undani zaidi. Aidha, suala lingine nyeti ni kuhusu iwapo mkataba kama huu uliwekwa wazi kwa mashirika kama vile Umoja wa Afrika, IGAD au hata Jumuiya ya Afrika Mashariki, hasa ikizingatiwa kwamba Somalia mara kwa mara imeomba msaada wa kiusalama kutoka mashirika ama mashirika hayo ikiwa ni pamoja na IGAD, AU na kadhalika. Basi na sukuma usukani kwake Kenneth kuendeleza mazungumzo zaidi pamoja na wandani wetu.
Asante Nimrod. Na Nimrod, hapo awali nimezungumza na waziri wa habari wa Somalia Daud Aweis ambaye tulikuwa tunamtarajia ajiunge na sisi moja kwa moja kwenye njia ya Skype, lakini akapata majukumu mengine. Nimefanya naye mazungumzo mafupi. Waziri Daud Aweis, Somalia ina matatizo ya kiusalama na nchi jirani pia zina matatizo yake kama Ethiopia kuelekea Kenya, ukanda mzima. Ethiopia inaposema inataka Somaliland isaidie sehemu ndogo kujiimarisha kiusalama, ambao huenda ikasaidia sehemu nzima kwa jumla, matatizo yanakuwa ni yapi?
Kwa jumla ni kinyume cha sheria ukijaribu kunyakua ardhi ya nchi nyingine. Kwa hivyo tunaliona hilo kama ni kosa kubwa sana, na linamaanisha kwamba Ethiopia imedhamiria kusababisha ugomvi mwingine katika ukanda huu wa Afrika Mashariki au ukanda pembe ya Afrika, na Somalia itaendelea kupinga suala hilo na kwa hali yoyote ile.
Ethiopia ikija kwa Somalia na iseme basi ipate nafasi ndogo kufanya kile ambacho inataka kufanya na Somaliland, Ethiopia inaweza ikaitikia hilo kwa minajili ya usalama ya pembe nzima ya Afrika?
Somalia haiko tayari kuona hali kama hii ikitokea, kwa sababu hii ni ardhi ya Somalia. Kila nchi iko na mipaka yake, na katika mikataba ya Umoja wa Mataifa, mikataba ya Muungano wa Afrika na mikataba mingine ya kimataifa inaonyesha wazi kwamba mipaka lazima iheshimiwe. Kwa hivyo nchi yoyote ikijaribu kuingilia masuala ya ndani ya nchi nyingine ni kama vile inakiuka sheria za kimataifa, na kama nilivyosema hapo awali kwamba hilo ni jambo ambalo haliwezi kukubalika nchini Somalia, na Somalia litaendelea kupinga suala hilo kwa hali yoyote ile.
Rais wa Somalia amesema kwamba Somalia itajilinda kwa kila hali, kwa kila namna. Mkataba wa Somalia na Uturuki ni mkataba wa aina gani? Kujilinda kivita, mafunzo, ni mkataba wa aina gani?
Mkataba wa Somalia na Uturuki ni mkataba wa kujihami na pia na ushirikiano wa kimataifa wa upande wa kiuchumi. Tutakuwa na ushirikiano wa karibu wa kijeshi ambao utasaidia kulinda mipaka yetu, kulinda bahari ya Somalia na pia kujenga upya jeshi la wanamaji wa Somalia ambalo liliangamia wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe hapa nchini. Kwa hivyo huo ni mkataba ambao unaweza ukajenga upya Somalia katika hali ambayo itakuwa na jeshi la kisasa linaweza kusimamia usalama wa ndani na usalama wa mipaka yetu. Na pia ni kuwakumbusha pia jumuiya ya kimataifa na nchi jirani kwamba miaka mingi watu walikuwa wanadai kwamba Somalia ni chanzo cha migongano, ni chanzo cha migogoro. Kwa wakati huu tunataka kuchukua nafasi ya kuwa na Somalia ichangie katika usalama na utulivu wa eneo hili, na mkataba huu wa Uturuki na Somalia pia unaweza ukachangia kufikia malengo hayo.
Pwani ya Somalia ni ndefu, ni pwani ndefu zaidi Afrika. Tunafahamu katika urefu huo pia mna matatizo na Kenya, japo mahakama iliamua kwamba Kenya ipate nafasi fulani, Somalia baki nafasi fulani. Wanajeshi ama mkataba huo mnaosaini unapokuja, wa Uturuki wataambiwa mpaka wetu ni huu kufika hapa. Kenya ilisema hakuna sehemu ya nchi yake ambayo itatolewa iachiliwe kwa Somalia. Hii haiwezi leta mgogoro na jirani mwingine ambaye ni Kenya na kuleta mchafuko mkubwa kwa wale ambao wanaunga Kenya mkono na Somalia ambao inaungwa na Uturuki na wengine.
Somalia na Kenya wako na uhusiano mzuri sana, hakuna matatizo yoyote ya mpaka kati ya Somalia na Kenya. Somalia na Kenya wote ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo suala la kuzungumzia Somalia na Kenya uhusiano wake ni kwamba nataka kuhakikishia tena kwamba Somalia na Kenya wako na uhusiano mzuri. Kwa hivyo sasa tunapozungumza, rais wa Somalia Mheshimiwa Hassan Sheikh Mahmud yuko mjini Nairobi na alifanya mazungumzo na Rais Ruto, hii ikionyesha kwamba uhusiano kati ya nchi hizi mbili ni uhusiano ambao umeimarika na unazidi kuimarika.
Kwa kuzungumzia ziara ya rais wa Somalia akiwa Nairobi, waziri mkuu wa Ethiopia pia amekuwa Nairobi. Wamekutana huko na Rais William Ruto. Hili la mkataba na Uturuki limezungumziwa, usalama na majirani wenu, uhusiano wa kidiplomasia na majirani wenu Ethiopia.
And kilicho dhihiri katika mkutano wa rais wetu na rais wa Kenya ni kuhusiana na kushirikiana kwa nchi hizi mbili katika masuala mbalimbali, masuala ya kikanda, lakini suala kubwa lililompeleka rais mjini Nairobi ni kuhudhuria mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira. Kwa hivyo hilo ndio suala kubwa lililompeleka rais huko nchini Kenya.
Naam, ni waziri wa habari wa serikali ya Somalia Daud Aweis. Kwako Ivona.
Moja kwa moja nielekee Kenya kwake Kuba. Kuba, kama Rais Ruto amepata amempokea rais wa Somalia, akampokea waziri mkuu, atampokea waziri mkuu wa Ethiopia na kufanya mazungumzo kwa pamoja. Unaona kwamba majadiliano yao yatajikita katika kuleta amani na utulivu katika ukanda wa Afrika Mashariki, hasa baada ya hiyo mikataba kuingiwa?
Asante sana kwa hilo swali. Sioni vile mkataba kati ya Kenya, kati ya Somalia na Uturuki inaweza kuleta tashwishi katika nchi ya Kenya, kwa sababu mkataba huo ukiangaliwa kwa ukubwa ni kwamba mkataba huo ni wa kuleta amani nchini Somalia na kuwezesha army ya Somalia kuwa na nguvu na kuweza kujitegemea. Lakini kati ya Somalia na Ethiopia hapo ndo kuna shida, kwa sababu Ethiopia inafanya ile tunaita katika international law imesema kwamba wakikubaliana na Somaliland wataweza kuifanya, itakuwa nchi ya kwanza kuirecognize Somaliland kama nchi ambayo ni kama nchi kipekee. Kwa hivyo hiyo ndio italeta tashwishi, na wakiendelea hivyo kule ndani Somalia ndio kutakuwa na shida, kwa sababu kutakuwa na vile Nimrod alivyosema, kutakuwa sasa na ile hali ya mshike mshike kwamba sasa Al-Shabaab itaweza sasa kusimama tena, kwa sababu utajua kwamba hakuna amani katika nchi hizi mbili. Kwa hivyo kama Al-Shabaab itasimama tena, na pia zile army ambazo zinakuwa trained pale Somalia, kuna wale ambao wanakuwa trained na nchi ya Marekani, kuna ile inakuwa trained na nchi ya Uturuki. Hao wawili pia wanafanya allegiance katika zile nchi ambazo zinafanyia training. Kwa hivyo kukikuwa na shida yoyote pale Somalia, kwa sababu sasa hii Somalia imekuwa categorized kama fragile country, kitu chochote kinaweza kuleta shida. Kwa hivyo hii makubaliano kati ya Somalia na Uturuki na pia Ethiopia na nchi ya Somaliland, hiyo italeta shida.
Kwa kifupi tu, swali langu linakwenda kwake Bwana Kibamba aliyeko katika studio za Azam TV. Malumbano yanazidi kushuhudiwa katika mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Angalau kila mwanachama amekuwa na mgogoro na mwenzake, tukichukulia mfano wa DRC na Rwanda, Kenya na Tanzania au Uganda kuhusiana tu na masuala ya kibiashara. Hivi sasa tunashuhudia Somalia na Ethiopia, Sudan na Sudan Kusini. Je, usalama na uaminifu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki uko hatarini au la?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Kwa bahati mbaya sana ulichozungumza ni kweli tupu. Kumekuwa kwenye hizi tunaita katika tasnia ya uhusiano wa kimataifa jumuiya za kikanda, EAC, IGAD, SADC na kwingineko, kumekuwa na shida kwamba nchi wanachama wanakuwa kwenye kutetea zaidi maslahi yale mafinyu ya nchi zao badala ya kutanguliza maslahi mapana ya kanda yenyewe. Dhana ya jumuiya hizi za kikanda, dhana ya mtangamano kama tunavyoita kwenye tasnia, ni kwamba ikiwa IGAD, ikiwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa Jumuiya ya Kusini mwa Afrika, ikiwa Jumuiya ya ECOWAS zitashikamana sawa sawa, itakuwa ni rahisi kwa hizi jumuiya sasa kuungana na kuwa umoja wa Afrika nzima. Sasa kama migogoro hii inatokea, ugomvi kati ya nchi na nchi, na wakati huo huo kuna visehemu, mikoa au vipande vidogo vya nchi moja moja bado vinatamani vitambulike kama nchi huru, basi tuna safari ndefu sana sana katika sio tu kutatua migogoro ya Afrika, lakini katika pia kuiunganisha Afrika kuwa Afrika moja. Utakumbuka Kenya ilikuwa na chokochoko za Mombasa kutaka kujitegemea. Hatujasahau hilo. Ukasikia Eritrea ilijiondoa kwa Ethiopia. Umesikia tena Somaliland toka mwaka 91 imejiondoa kwa Somalia. Kwa hivyo unakuta badala ya kuelekea kwenye ndoto za waasisi wa Afrika, tunaelekea kwenye kinyume chake, kumega mega vipande vya hizi kanda badala ya kuelekea kuziunganisha kanda.
Kibamba, muda unayetupa kisogo. Tunakamilisha jarida la wikendi. Tumeangazia mgogoro wa kidiplomasia kufuatia hatua ya Somalia kuingia mkataba ya ulinzi na Uturuki baada ya Somaliland kuingia makubaliano ya kuanzisha kambi ya jeshi la Ethiopia Somaliland. Tumekuwa na waziri wa habari wa Somalia Daud Aweis, wachambuzi Kubo Mwakicako na Deus Kibamba kwa kushiriki kipindi hiki, tunasema asante. Watangazaji wako wamekuwa Ivona Kamuntu akiwa Azam TV Tanzania, Nimrod Taabu akiwa Citizen TV Kenya. Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa VOA Washington DC. Asante kwa kutazama, uwe na wakati mwema.
You're watching VOA's Red Carpet. My name is Jackson Vunganyi. Thank you so much for joining us each week right here on Red Carpet. We bring you the latest in.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.